Mkuu wa wilaya ya Kwimba Mheshimiwa Ng'wilabuzu Ludigija ameelekeza familia iliyotorosha mwanafunzi kukamatwa. Ameyasema hayo wakati akiendelea na zoezi la kusikiliza na kutatua kero za wananchi wa kata ya Kikubiji.
Kumtorosha mtoto wa shule ni kosa la jinai. Kwa hiyo kamata wote wote ambao wanatajwa wanahusika, watasema tu. Hakuna kuongea nao kama mnashauriana nao, si ndio? Hilo ni swala ambalo ni mwezi wa 7 mpaka saa hizi ni muda mrefu. Hatuwezi sisi serikali kushindwa, si ndio? Naomba hilo lifanyiwe kazi haraka sana.
Huyo mtoto wamemtorosha familia ya Mshale, ambaye ameshiriki ni Leocadia John, ambaye huyo mtoto mama yake ni mtoto wa mama mkubwa, alilelewa na mama. Baada ya kufariki alimwacha yule mtoto, alifariki akimwacha mtoto akiwa na miezi 3, akamwachia mama na akamkabidhi mama kwamba mwanangu unitunzie mama.
Alikuwa anasoma wapi?
Alikuwa anasoma sekondari Kikubiji.
Kikubiji.
Ndiyo.
Amemtorosha lini?
Amemtorosha tarehe 31 mwezi wa 7.
Mlitoa taarifa wapi?
Tulitoa taarifa shuleni, ofisi ya mtendaji wa kata na ofisi ya mtendaji wa kijiji Kikubiji.
Ludigija ameitumia nafasi hiyo kuwataka watendaji wa kata na vijiji kufanya kazi na kutatua migogoro ya ardhi bila kuwaogopa wananchi.
Wamekaa kikao Shinyanga, wamegawana eneo Shinyanga, halafu anatoka mtu mmoja anayejidai mbabe, anasema kwamba wanamuogopa, wakimgusa atawakata mapanga. Nishuhudie. Mimi nakwambia kwa sababu nimeshazisikia hizo taarifa, na mimi niwatake pia wenye viti wa kijiji, vitongoji, watendaji wa kata, ni marufuku kumwogopa mtu. Mgogoro huu mmekuwa mkiuogopa, mnasema hao watu ni wabaya. Mna kazi gani hapo kama mnaogopa watu? Hawa wananchi watasaidiwa na nani? Kuna mwananchi gani? Una polisi kata, unamwogopaje mtu? Anakuja anaanza kukata miti, anatishia watu mpaka watu wanahama kwenye nyumba. Tuna kazi gani sisi kama viongozi? Yaani mnataka mimi mkuu wa wilaya niwe nakuja kulinda familia za watu? Tuna kila kitu huku kwenye kata. Mna kazi gani kama mnashindwa kuwasaidia wananchi, alafu mtu mmoja mnakuwa mnamwogopa kwamba eti sijui ana nini?